Msodakta mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea katika makazi ya Spika wa Bunge la Kitaifa Bwana Justin Muturi ambapo ana mahojiano naye Rashid Abdalla.
Naam, karibu tena, tunaendelea na mahojiano yetu tukiwa na Spika Justin Muturi ambaye ni mgombea wa urais kwa tikiti ya DP. Chama kiliweza kumuidhinisha rasmi na yuko mbioni hivi sasa akijipanga na safari hiyo. Bwana Spika, nafikiri kuna swali ambalo nimeweza kukuuliza kabla kwenda katika mapumziko tofauti, kwa sababu umekuwa katika serikali hii ya Jubilee, uliona wakati ambapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta alimuita Raila Odinga wakatoa ile handshake na ukaendelea kutumikia hii serikali, lakini juzi tumekuona kwamba ukikosoa hatua ile ya kusema inakuwaje serikali iliyo madarakani kufanya kazi na mpinzani. Mtu anajiuliza, mbona spika aseme sasa? Mbona spika kusema wakati ule?
Wakati ule ilisemekana ni handshake. Ilisemekana ni ya kuleta uwiano kati ya pande zote mbili ambazo zilikuwa zimezozana sana wakati ya kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Kwa hivyo hakukuwa na mambo ya uchaguzi. Na kama vile nimesema hapo awali, kwa mara nyingi sana yale ambayo mimi nilikuwa najua ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga walikuwa wamekubaliana kwamba ikifika mwaka huu wakati rais anaondoka katika mamlaka, walikuwa wamekubaliana naye Raila pia ndio wapatie nchi nafasi ya kuangalia ni nani mwingine anaweza chukua hatamu za uongozi. Walikuwa wamekubaliana wote wataenda nyumbani. Hata mimi nakumbuka Wakenya wanaweza kumbuka pale siku moja pale Bomas of Kenya, wakati rais pia alisema, wakati alikuwa anazungumzia kwamba naibu wake alikimbia mbio sana, alisema mimi hatujazungumza tulipoketi na Raila Amolo Odinga, hatujazungumzia mambo yoyote kuhusu mambo ya uchaguzi wa 2022. Alisema hivyo. Na akasema Raila kwa hapa haulizwe. Kwa hivyo ni kumaanisha yale walikuwa wamekubaliana wakati ule, tuliona ilikuwa kweli ni ya kuleta amani katika nchi.
Kwa kitu ambacho nasema kwamba kidogo imetofautiana nini, kwamba ni baada ya yeye kuonekana kwamba anaegemea na kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi, hapo ndio tofauti zako.
Hapo sasa mimi unajua pia rais ako na haki zake za kisiasa kikatiba, na mimi pia niko na hizo hizo haki zangu. Kwa hivyo sio lazima ati niwe nikimfuata akisema nataka kumuunga mkono Raila, mimi kama sitaki, niko pia na uhuru wa kufanya uchaguzi wangu. Na ndio naona sema mimi, kwa sababu pia mimi nimejitosa uwanjani kuwania wadhifa ule. Kwa hivyo sasa hatuwezi kuwa tunaungana mkono.
So ungependa labda kama angeegemea kwako ingekuwa sawa kidemokrasia. Upande mwingine anakuwa mpinzani wako, maanake hata wewe unatafuta kiti cha urais.
Yes, sasa najua yeye yako na amesema anamuunga mkono na ni sawa, mimi sina shida yoyote. Na pia hata mimi nimesema pia ni sawa kwa Raila pia kuombea kiti, kwa sababu huwezi kuchukua ile haki yake, na hiyo ni kitu iko kwa katiba na kweli ni vizuri.
Na umesema kwamba ana uhuru wa kidemokrasia kumchagua mtu, lakini pia uliweza kutoa kauli ukamwambia kwamba ni vyema aachane na masuala ya kusema kwamba huyu ndiye tosha na achie wananchi. Je, una ile hofu ya kwamba anayeungwa mkono na rais aliye madarakani ni kama inampa nafasi zaidi ikilinganishwa na wale wagombea wengine?
Hata sijasema ni makosa akisema, akitaka kusema mtu yeyote tosha, sijasema ni makosa. Hiyo nimesema rais ako na uhuru wa kumchagua yeyote. Hiyo ni haki yake ya kidemokrasia na katiba. Na hata sina wasiwasi wowote kama unajua yeye atamchagua yule anataka, hata anaweza kumfanyia kampeni, ni sawa hiyo yote. Vile zinasema kwamba sisi na mimi pia niko na haki yangu ambayo pia rais hawezi kuichukua, hawezi kuninyang'anya hiyo. Hiyo ni haki yangu, nimepewa kikatiba, nimepewa na Mungu, hawezi kuninyang'anya hivyo. Kwa hivyo yeye atakuwa anamfanyia kampeni ule ambaye anamtaka, na mimi na marafiki zangu tutakuwa tukifanya kampeni zetu.
Kwako mwenyewe.
Na kwa hivyo hiyo sioni kama kuna shida yoyote.
Naam. Juzi nafikiri uliweza kushutumu kwa kiasi fulani na nitanukuu, nafikiri kwa ni tarehe mwezi wa pili huu kama sikosei, tarehe 22 ama 26 na 27. Ukisema kwamba huwezi kuwa umefanya kazi na mtu miaka yote 10 alafu leo uje uamke tu useme kwamba huyu mwizi, huyu sijui nini hivi na hivi, na uko umeghadhabika. Na pia upande wa naibu wa rais pia ukazungumza kwamba huwezi kuwa umekaa mahali mtu ukasema mtu ana catwalk alafu leo umekaa unafanya kazi. Ni kama hawa kiongozi aliye madarakani kwa sasa na naibu wake, kama haujaridhishwa na jinsi ambavyo wanaendesha mambo yao
Wacha niseme hivi, wakati huu unajua huu ni muhula wa siasa na tutajionea, Wakenya tutajionea mambo mengi sana. Ndio sababu nilikuwa nasema pale kwa kanisa kwamba inaonekana kama hata wananchi wanashangaa ule ambaye ulikuwa na wewe mwenyewe kwa matamshi yako umejua huyu ni mtu mzuri, tumefanya na yeye vizuri, dakika kidogo unapinduka unasema ako na makosa haya na mengine, naye ule mwingine ambaye ulikuwa unakashifu sasa amekuwa ndiye, unajua inaonekana inaleta tashwishi mingi sana katika fikira za Wakenya, mpaka Wakenya wanashindwa kweli, wale ambao mnasema mnataka kutuongoza kama vile tunajua hapa Kenya ufisadi umekithiri sana. Sasa kweli nyinyi kama leo unasema hivi, kesho unasema lile, kweli wewe unafaa kutuongoza kweli? Hayo ndio nilikuwa naangazia na ndio nilikuwa naambia Wakenya, tahadharisha Wakenya kwamba tujichunge. Tunaweza kuwa tukisema huyu ana ushawishi, lakini anatushawishi wakiwa na nani? Ulimwona hata sio hata nafikiri pale ni kama nchi ama nyinyi wanahabari hamkuninukuu vizuri. Sio tu mambo ya rais na naibu wake. Sasa tumeona juzi juzi wale ambao walikuwa wameshikana wakiwa kitu ni muungano ulikuwa unaitwa NASA, na hapo mbeleni CORD, ambapo tofauti zimeingia kidogo, wameachana. Nimeona kinara amewakashifu sana, amesema ni wakora, sijui wamefanya nini, walimeuza manyumba, walikuwa nauza makaburi, sijui nini. Hey, nashindwa sasa. Hawa ndio mlikuwa mnasema, nakumbuka vile ulikuwa unafanya kampeni unasema NASA hawa. Sasa hawa ndio sasa wamekuwa na sasa nao ndio wananaswa ama namna gani? Sasa huyu mtu umekuwa na yeye muda huu wote, si afadhali tu useme tafadhali, mimi I like a clean government. Na kwa sababu wewe uko na report hii na hii na inaonekana, tafadhali tuacha tu tushikane. Inaonekana ile kitu tunapenda sasa sisi sana ni convenience. Bora tu unasema huyu atanisaidia kupata uongozi, hutaki kujua huko nyuma alikuwa namna gani. Hata kama unajua ni mfisadi ama ni mtu amekuwa na tashwishi fulani, hujali as long as anakusaidia kupata kura. So inaonekana siasa zetu hapa Kenya ni ile inasema the end justifies the means.
za binafsi. Naam, kuna swali moja. Ulikuwa mtu wa karibu sana viongozi wa Jubilee. Na unasema kwamba ulifurahia ile handshake ukijua kwamba ni amani, tukifika mbele watu wachague watakayemchagua. Kama kungekuwa hakuna tofauti kati ya rais na naibu wake na ile ahadi ya 10 yangu alafu nawe wakati wako iendelee, hii azma yako ya urais ungekuwa umeiendeleza ama ungekuwa umeisimamisha?
Mimi yangu haikuwa, it's not based na hizo vitu za ati umoja wa kuwepo kwa ushirikiano wa karibu sana na kati ya rais na naibu wake. Kama bado watu wangekuja waniambie kama vile walikuja wakaniambia hapana, tunaona hii nchi haiendi vizuri, tungetaka wewe usimame. Na tumeketi tumejadiliana sana na wale washauri wangu mpaka mwishowe tukaona okay, kweli. Nikamwambia, nilikuwa nimesema kama watu waona, mimi najua siwezi kushinda nikienda kulazimisha watu ati oh, nataka hii nataka hii. Hapana, napenda kitu ambazo tumezungumzia, tumepanga na tumeona kweli Kuna haja Yes.
ya kuweza kufanyika. Naam, na kidogo kabla mapumzikoni kwa sekunde moja. Katika washauri wako na vikao vyako, wakati mmoja palikuwa na kikao kwamba huenda ukawa mgombea mwenza wa urais wa wale ambao wapo sasa hivi wanataka.
Mimi?
Kuna mazungumzo yote ambayo yalifanyika kwamba ukaamua Muturi, achilia azma yako, labda kuna mpango wa kuwa naibu wa rais katika kambi yote ya ugombeaji urais hapa nchini Kenya.
Nakuja kuwa na mambo kama hayo.
Kuna mazungumzo kama hayo ambayo yanaendelea kujadiliwa?
Sio yale mimi nayajua. Kama kunayo basi yanazungumziwa huko kichakani labda.
Naam, Justin Muturi anasema ni tetesi tu kisia kwamba labda huenda akawa ni mgombea mwenza wa urais na wagombea wale ambao wanatafuta viti hivyo. Kwa sasa hivi yeye ni mgombea wa urais na bado masuala ya kuwa deputy wa mwingine hajazungumziwa. Tukirudi tutazungumza mengi kuhusiana na kama ataelekea mwisho na kama atabadilisha basi vitu gani akizingatia huenda akaamua kuingia katika miungano, maanake joto la miungano bado lipo nchini Kenya na linazidi kupamba moto.